Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ni uhamisho wa mchezaji star mkubwa wa dunia Lionel Messi kutoka FC Barcelona kujiunga na PSG ya nchini Ufaransa. So baada ya kujiunga na PSG, wote tunafahamu kwa PSG moja kati ya wadhamini wake ni Rwanda. Serikali ya Rwanda kutangaza utalii wa ndani ilidhamini PSG, ambapo katika jezi za mazoezi huwa wanavaa jezi ambazo zimeandikwa Visit Rwanda. So Lionel Messi alivaa jezi ile na ikasambaa sana mitandaoni kiasi cha watu kuanza kumuuliza katika mitandao ya kijamii waziri aliyepita wa maliasili na utalii Dr. Kigwangala kwamba akuona hiyo fursa. Mmoja alianza katika Twitter account ambayo baadaye Kigwangala alijibu. Yaani Messi kavaa bango kubwa hivyo la Rwanda alafu huku kwetu akammention. Yaani Messi kavaa bango kubwa hivyo la Rwanda alafu huku kwetu HK Kigwangala akapeleka wasanii mlimani na lile tamasha wakalipana mijiela ya kutangaza katika redio, hakuna kilichotokea. Kuna muda namuuliza Mungu, kwa nini tumekukosea nini sisi wa Tanzania mpaka unatupa adhabu hii baba? Hamis Kigwangala aliiona ile tweet na kuamua kuijibu. Akaandika, Mungu shahidi, nilitaka kutangaza EPL lakini haikuwezekana kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Ni katika vitu najuta sana kutovikamilisha nikiwa waziri wa utalii. Niliwahi kusema katika vitu kama ningepata dakika 10 nifanye, basi ningekamilisha hiyo ni hiyo process. Rwanda wamedhamini klabu ya Arsenal ya England na wamedhamini klabu ya PSG ya Ufaransa kwa ajili ya kutangaza utalii wao ndani, kitu ambacho kinatajwa kuwa kimeongeza utalii kwa kiwango kikubwa, lakini wengine walikuwa wanatamani kuona Tanzania pia ikifanya hivyo. So baadhi ya watu wameamka na mawazo kama hayo na kumkumbusha Waziri Kigwangala kwamba nini ambacho kifanya basi fanya hivyo, na Kigwangala amesema kwamba alikuwa na process lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake hakufanikiwa kuweza. Anyway, mimi naitwa Ramadhani Juma Mulondo, hii ni RTV Sports Update.